Basi Mungu wetu akubariki. Karibu sana mchana wa leo. Naomba amani yake Yesu ikawe nawe popote unaponitazama. Ninakutamkia baraka, ninaomba uzima wa Yesu ukawe pamoja nawe. Sasa leo hii nataka nikaweze kukufunza ndoto hizi unapoota na nyumba ya zamani, unapoota na nyumba ile ya kitambo ama nyumba ya zamani, inaashiria nini? Nini unazungumziwa? Maana kwa ndoto hamna kitu ambacho hakina maana, kina sababu yake. Sasa kama umewahi ota ndoto hii, unaota na nyumba ya zamani, nyumba ya kitambo, huenda ni nyumba ambao uliwahi ishi, ama ni nyumba yenu ya kijijini, ni ya kitambo, huenda haipo leo hii. Nini inazungumzia? Kuna maana tano, japo kuwa ina maana nyingi, lakini napenda kuchukua tu sehemu chache yake. Sasa leo nitakupa maana tano ya wewe unapoota ndoto hii inakuzungumzia nini, kwa sababu watu wengi huota lakini hawaelewi hii ndoto inamaanisha nini. Sasa leo nitakupa tu maana tano. Maana ya kwanza, unapoota na nyumba ile ya kitambo, inakuzungumzia kuhusu ile experience, mambo ambayo uliwahi yapitia kule nyuma, mambo ambayo sio mazuri uliweza kupitia, negative experience. Kuna mambo ambayo uliweza kuyapitia pale nyuma, kuna mambo ambayo mlipitia mkiwa mnaishi kwa ile nyumba. Sasa hii inakuwa ni negative experience in your life ambao inakuonesha bado umeunganishwa na yale matatizo, ule uchungu wa maisha. Kuna mambo umeyapitia maishani kule nyuma, inakuonesha kwamba bado umeunganishwa nayo. Wengine unakuta hata hiyo nyumba haipo, ilishabomolewa, lakini unakuta ya kwamba bado unaota nayo. Kwa hiyo hii inakuonesha kwamba umeunganishwa na machungu, failure, kutokufaulu, yale matatizo ya pale nyuma ambazo umekataa kuachilia, bado unaishi na ule uchungu. Biblia inasema tusikumbuke mambo ya zamani, mambo ya kwanza tusiyakumbuke, maana Mungu anafanya kitu kipya. Kwa hiyo kama kila mara unaota na nyumba ile ya zamani, basi elewa kwamba kuna kitu, kuna experience, kuna matatizo ambao umekataa kuachilia, bado unaishi kwa ule uchungu wa pale nyuma, uko connected na past failures. Kwa hiyo hiyo unahitaji kumwomba Mungu akusaidie. Maana ya pili pia, unapoota na hiyo nyumba ya zamani, inakuzungumzia bado una wasiwasi, una usumbufu wa mahusiano yaliyopita. Labda ulikuwa kwa ndoa, labda ulikuwa na mahusiano yakaharibika. Kwa hiyo unaoneshwa, ndoto inakuonesha kwamba hauwezi ukasonga mbele, maana bado una wasiwasi, bado uko na usumbufu, moyo wako unasumbuka kuhusu mahusiano yaliyopita, mahusiano ambayo yaliharibika. Sio tu mahusiano kuhusu ndoa ama nini, lakini unaweza ukawa na uhusiano fulani na mtu mlikuwa unafanya kazi naye, ukaja ukakuta ya kwamba muliachana, lakini bado unakumbuka. Sasa maisha yako haiwezi kasonga ikiwa bado unaota na nyumba ile ya kitambo, ya kuonesha umefungwa, kuna kifungo, una wasiwasi. Kwa hiyo hata kama unataka kufanya jambo, wengine unakuta unapotaka kufanya kitu, jambo jipya, unataka kufanya biashara fulani, ndoto hii inakuja. Unataka kufanya jambo la kuendeleza maisha yako, ndoto hii inakuja, inakuonesha uwezo ukasonga, kwa sababu bado uko kwenye kifungo, umeunganishwa na ile uoga, hofu, matatizo Zile shida ya mahusiano ya kwanza. Ya pili, ya tatu pia inakufunulia ya kwamba bado umeunganishwa na ngome ya mawazo ama fikira za kule nyuma. Bado mawazo yako yamefungwa, uko kwenye ngome, stronghold ya mawazo ama mfumo wa kule nyuma ambao haukufaulu. Kwa hiyo muda wote unataka kuchukua hatua, unataka kufanya kitu, unakuta kwamba yale mawazo, ideology zile za kule nyuma zinainuka. Na ndio sababu hata kanisani tumeona kuna hawa watu ambao anapojiunga nanyi ama anapokuja anajiunga na kanisa fulani, ushirika fulani, yeye anataka vile ambavyo amekuta pale, anataka vitu ifanyike vile yeye ama vile kule alikotoka vile wamekuwa wakifanya mambo. Sasa mtu kama huyu inakuwa vigumu kwake kuweza kukaa pale, kwa sababu anakuta yeye anataka vitu ifanyike vile ilivyokuwa inafanyika kule alikotoka. Anasahau hapa ni mahali pengine, kuna utaratibu wake, kuna mfumo wake. Sasa akikuta kwamba aendanishi na wale, ataondoka pia akisema kwamba wale watu ni wabaya na kadhalika. Kwa hiyo unapokuwa na ndoto kila mara unaota na kule nyuma, basi ni ndoto inakuzungumzia bado unapigana ama umefungwa kwenye ngome, stronghold ya zile mawazo ama mfumo wa kule nyuma ambao haukufanya kazi. Kwa hiyo hii itachangia sana kushusha maisha yako na kupiga maisha yako usiweze kuendelea. Yaani ni mfumo ambao hauendi sambamba na hali unayopitia leo ama jinsi unavyotaka maisha yako kuwa leo hii. Yaani kuna mambo unatamani kuyaona kwa maisha yako leo yakafanyike, lakini sasa kwa sababu ya ule mfumo unakuta uambatani na fikira na wazo ulionayo leo hii. Kwa hiyo unapata kwamba itachangia sana kukurudisha nyuma, na kwa hiyo utapata kwamba hamna kitu unafanya unafaulu. Namba 4, kuota na nyumba ile ya zamani inakuonesha ya kwamba umekosa ule uwezo wa mabadiliko na majira ya sasa. Maisha ya mwanadamu ina mabadiliko. Unatoka kuwa mtoto, unakuwa kijana, unasonga, kisha uzee unaingia. Kuna zile viwango. Kwa hiyo kuna mabadiliko. Maisha ya kila siku kuna mabadiliko. Sasa hii unapoota na nyumba ya kitambo ni kwamba umeshindwa kuleta mabadiliko ya kisasa kwa majira ulio ndani yake. Kwa hiyo unapoota ndoto usipokuwa mtu wa maombi, utapata kwamba hakutakuwepo na changes, mabadiliko hayatakuwepo ya kisasa. Kuna vitu ambavyo unatamani kuona yakifanyika kwa maisha yako kwa sasa, itakuwa vigumu. Hamna changes, hamna mabadiliko ambao yatakuja, kwa sababu inaonyesha maisha yako bado upo kwenye mfumo wa kitambo. Na ya mwisho inaonyesha mawazo yako na roho yako imefungwa. Captivity of the mind and spirit. Yaani uko kwenye kifungo cha mawazo, nafsi yako na roho yako. Wakati umefungwa mawazo yako, huwezi songa. Maana mawazo yako ndiyo dereva wa maisha yako. Kama anavyosema kila mara, huwezi ukaenda zaidi ya mawazo yako. Ndio maana Biblia inasema kama vile mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo hii ni kifungo kinachokuonyesha kwamba umefungwa, maisha yako yamefungwa, mawazo yako yamefungwa, roho yako imefungwa. Ndio maana bado uko pale nyuma kwa mfumo wa kitambo, kwa maisha ya kitambo, bado unaota na ile nyumba ya kitambo.
Kuna madhabahu ya kiukoo, madhabahu ya kijamii inayopigana nawe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, hizo tu ni maana chache unapoota na nyumba ile ya kitambo. Amen. Nashukuru Mungu nimeweza kumaliza kama nilivyoahidi. Nitarudi niweze kuwafunza kuhusu hiyo ndoto ya kuota na nyumba ya kitambo. Nimetimiza na najua kwamba Mungu atakusaidia. Baba, wabariki wanao na watamkia baraka. Asante kwa wale ambao wameota ndoto hii. Naomba utawabadilisha mawazo yao, yatafunguliwa, nafsi zao zitafunguliwa, wataona ukuu wako katika nchi ya walio hai. Kwa jina la Kristo nimeomba, amen. Mungu akubariki sana. Joseph Shiundo, unatazama ukiwa Mombasa. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, amina. Beatrice Kingwa, Mungu akubariki. Beatrice, ninapotaja jina lako naona mfereji wa maji, mfereji wa maji ambao unatoa sio maji, ila naona ni kama maziwa hivi. Bwana anasema ni muda wako wa kufurahia mema katika nchi ya walio hai. Joseph Shiundu, naona kwenye ulimwengu wa rohoni kuna mlango unafunguka, kuna mlango unafunguka mkubwa. Joseph Shiundu, kuna mlango Mungu anakufungulia mkubwa, mlango wa baraka ambao itawashangaza wengi, itakushangaza hata na wewe utashindwa imekuwa kuwaje. Bushman, shalom, Mungu akubariki sana. Bushman, Bwana ananiambia nikueleze ni majira yako ya kufurahi. Waenda kufurahia, kuna jambo linaenda kufanyika kwa maisha yako, utafurahia wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Naona watu wanakuzunguka, wana maswali, imekuwa kuwaje? Kuna kitu Bushman Mungu anaenda kufanya kwa maisha yako, inaenda kuwashangaza wengi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante, asante. Beatrice anasema amina. Beatrice, maziwa badala ya maji, naona maziwa. Waenda kubarikiwa katika nchi ya walio hai. Naona baraka, naona baraka, naona baraka kubwa kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bushman anasema amina. Mungu anaenda kufanya, watu watashangaa ni nini hii Mungu amefanya, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Pia unaweza ukatuma sadaka yako ukamwambia Bwana asante kwa kile ambacho unaenda kufanya. Mwambie Bwana asante kwa ujumbe, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana tu asante. Ni ujumbe wa wakati Mungu amenena nawe prophetically. Amen. Na labda kama kuna mtu una ndoto kwa ufupi kabla niondoke hewani, unaweza ukaandika. Amen. Joseph, Mungu atakubariki. Kuna mlango mkubwa mzuri, mlango wa baraka na uona. Amen. Leo nimeota niko kwa nyumba yetu ya zamani ambayo ipo hadi sasa, na kuna pasta alikuja kuniposa. Sasa nyumba hiyo ya zamani nimekueleza. Amen. Angalia usije ukapitia matatizo ama matatizo ya kifamilia ndio unazungumziwa. Kataa shida za ndoa isije ikakupata. Jitenganishe, haribu hayo madhabahu. Amen. Thank you Jesus. Yesu anatenda mema. Kunaye mwingine una jambo, una ndoto? Amina. Hii nilipanga, nilisema tu nitakuja siku nije muda huu, lakini kwa sababu ya somo hili nilikuwa nilifunze asubuhi sikuweza, maana leo nimekuja kipindi nimechelewa, ndio maana nikasema lazima nihakikishe, maana niko nyuma kulingana na timetable yangu. Kuna Kuna zile mafunzo sijafunza, so nitajaribu nihakikishe nimefikia ratiba yangu. Priscilla Siria, Mungu akubariki sana. Priscilla, naomba uwasiliane nami nikimaliza tafadhali. Nikimaliza tu naomba kuwasiliana nami, kuna jambo ningependa nikujulishe. Rosti unasema Bwana Yesu, thank you Lord Jesus. Priscilla, ninapoomba naona mti wa mnazi, mti wa mnazi zikiwa tatu, lakini naona zime mbili, mti mbili ina minazi lakini moja haina. Namuuliza Mungu, mbona naona? Bwana ananiambia kwamba kuna majira mbili yanakuja mbele yako ya baraka. Kuna majira mawili, kuna two seasons inakuja mbele yako, baraka zitafatana, alafu kuna majira itaenda ni kama baada ya baraka itaonekana ni kama kuna ukavu fulani. Sijui kama unanielewa. Kuna ukavu fulani, ni kama kuna ugumu fulani. Mungu anakuambia usishtuke, kwa sababu majira ya mnazi mwingine bado. Sasa pia mnazi, mti wa mnazi unapoota nayo inaashiria maisha marefu, utaishi miaka mingi, utaishi maisha ambayo ina afya njema. Kwa hiyo hii ni baraka, na pia kuna kipindi itafika utaona ni kama kuna utulivu fulani, but unaambiwa kuna majira ambayo inakuja, kuna mti ambao uko karibu kukupa tena zile, is it mnazi ama madafu whatever. Kwa hiyo ni nzuri, zote ni nzuri. Kwa hiyo Mungu anaenda kufanya jambo kwa maisha yako Priscilla. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimeota mtoto wangu wa mwisho amepotea tukiwa mjini, nikamtafuta sana huku nalia na kuuliza watu, baadaye nikaja kuwaona wanapanda ghorofa na kaka yake. Well, hii ni nzuri kuona watoto hawa wanapanda ghorofa. Unazungumziwa siku za usoni, miaka inayokuja watoto hawa watakuja kuinuka maishani. Mungu ataboresha maisha yao, ila kwa sasa unaambiwa unahitaji kuwaombea. Hiyo ndio sababu unaona ulilia sana, wahitaji kuwaombea kwa sababu adui anakimbizana na hatima yao. So wanahitaji kuombewa. Rosti wanao wanahitaji watolee sadaka madhabahuni. Glory to God. Amen. Priscilla, pokea kwa jina la Yesu, kuna mema yaja mbele yako. Thank you Jesus. Joseph Shiundu, sijui kama bado upo. Bado nahisi ujumbe wako Joseph Shiundu, sijui kama bado upo. Beatrice Lichumo, tuombe sana kwa sababu naona kuna tatizo linataka kuibuka kwenye tumbo, kwa sababu naona kitu kinatembea kwenye tumbo lako. Kuna tatizo adui anataka kuwekea kwenye tumbo, kwa sababu naona kitu kinatembea kwenye tumbo. Mungu akusaidie. Kuna kitu naona kwenye tumbo. Joseph, sijui kama upo. Amen. Amina. Sijui kama kuna mwingine una ushuhuda, una ndoto. Naona Nimeota bosi wangu wa kiume amejikwaa akaanguka, ila mkewe hashtuki. Nikaanza kupika ugali, unga ikaisha kabla hivi. Kuna changamoto inakuja hapo kazini, kuna changamoto yaja kazini, na bosi wako atakuwa na matatizo na mkewe, na itakuwa dhahiri kiasi kwamba mke hatakuwa na ule utu. Sasa kuona unga umeisha, pia omba isije kafika ndio mwisho wa kazi yako. Kuna jambo lafanyika silo la kawaida kwa maisha yako Beatrice. Shalom Pasa, niliota pia juzi nikiwa na mtu fulani tukitembea tukapatana na nyoka mingi sana. Yule akaziua, tulipokuwa tunarudi tukaona nyoka wadogo, akakanyanga moja mweupe akafa, tukapita. Ishara ya ushindi, Mungu anakupa ushindi. Huyu mnayetembea naye ni mlinzi wako, ni guardian angel. Vita ambavyo viko mbele yako ambao usingeweza, tayari Mungu amekupigania. Shukuru Mungu. Amina. Unaweza ukatuma sadaka yako pia, Mungu atakubariki. Details ziko tu kwenye screen yako. Details zipo kwenye screen yako. Tuma sadaka yako pia. Pendo lako. Ni kuabudu baada, ni kuabudu baada, ni kuabudu. Yeah, ni kuabudu. Jamani, Mungu awabariki sana. Naona mko sawa, mumeshiba. Rafiki yangu kaota ndala za bluu chumbani, alipolala akazishika na kuziweka vizuri. Mwambie rafiki yako kama hayupo kwenye ndoa basi atapata ndoa. Amen. Kama amekuwa kwenye mahusiano yasiyo mazuri anapata uhusiano mzuri. Amen. Kuna mwingine ni siku Nisiondoke kabla. Basi kama hamna, Mungu wetu awabariki. Baba, asante kwa nafasi ambayo umenipa pamoja na wanao. Nimefunza kwa dakika chache, nimewasaidia wale ambao wamekuwa na swali kuhusu ndoto zao. Mungu wangu, naomba utawabariki, wape ushindi. Hadi tutakapokutana kipindi kingine, Bwana, tutakushukuru. Kwa jina la Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Jamani, Mungu wetu awabariki sana. Asante kwa kujiunga nami. Tukutane kipindi kingine. Kumbuka kuelewa maana ya ndoto yako ni bora sana kwa usalama wako. Ningekusihi fuatilia, rudia tena somo la leo likuingie kabisa na utakuwa mahali sawa. Elimu ni bora, elimu ni afya pia, elimu ni hekima, elimu ni ushindi. Tukutane majaliwa. Langu jina Peter Shammah Njihia. Kumbuka Yesu bado yupo. Shalom.